Katika kijiji cha Cutud kilicho karibu na mji mkuu wa Manila, mamia walijitokeza kushuhudia matambiko haya ya kipekee. Ifahamike kuwa kumbukumbu hii awali ilikuwa mchezo wa kuigiza katika miaka ya 60. Waumini hao walijitolea kusulubiwa kukumbuka kilichomsibu Yesu Kristo. Walipigiliwa misumari mikononi na miguuni, huku kiwiliwili kikizuiliwa kwa kamba na mitandio kabla ya msalaba kusimamishwa. Wahusika walipata fursa ya kufanya sala fupi kabla ya kushushwa chini na kukimbizwa hospitali kutibiwa. Kipindi cha Kwaresma huendelea kwa muda wa siku 40 za kumbukumbu ya mateso, mauti na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kila mwaka wafuasi kutoka Ufilipino hufanya ibada ya toba kwa kusulubiwa, kufunga, kuhiji au kujipiga mijeledi kama njia za kujitakasa na kuzifuta dhambi. Tambiko la mijeledi huanza kwa kujifunga kamba miguuni na mikononi na kuuchana mgongo kwa wembe. Baada ya hapo, wanatembea mwendo mfupi na wapita njia wakikariri sura za kuashiria mateso aliyopitia Kristo. Hata hivyo, Kanisa Katoliki haliyakumbatii matambiko haya kwani yanaaminika yanakwenda kinyume na imani ya kidini. Toba ya kweli na ibada vinatosha kuadhimisha kipindi cha Kwaresma. Asilimia 80 ya Wafilipino ni Wakatoliki. Kwa upande mwingine, mjini Jerusalem, Wakristo waliandamana kwa amani kwenye barabara ya Via Dolorosa iliyoko eneo la mji wa kale. Wakazi hawa wanaamini Yesu Kristo aliifuata njia hii akielekea kusulubiwa. Kituo cha kwanza ndipo Kristo alipohukumiwa kifo na cha mwisho ndiko alikozikwa. Maandamano haya huwashirikisha mahujaji kutoka kote ulimwenguni.
We are marking Good Friday with our own.